Ajibu jaza ndani kule.
Mohamed Hussein Mohamed ingiza ndani kule. Ibrahim Ajibu Migomba anarudisha.
Ibrahim Ajibu. Ajibu hatimaye akitumia mguu wa dhahabu Ibrahim Ajibu Ibrakadabra, mzee wa makorokoro, anaachia fataki moja.
Wameweka na ukuta pamoja na kwamba ni mbali kwa kiwango hicho. Ajib Captain Ibrahim Ajibu Migomba Captain.
Ibrahim Ajibu pengine linaweza kuwa ni bao bora kabisa la msimu huu. Ibrahim Ajibu kwa njia ya acrobatic kick anavua shati yake na inastahili. Dabra Ibrahim Ajibu Migomba anampenyezea sasa Chris Mugalu. Ibrahim Ajibu Migomba ana switch upande na kuna gap kubwa kweli kweli. Chama Clatous mzee wa Locomotive Flame. Oh, Chama mpaka zinamwagika. Ibrahim Ajibu Ibrakadabra ameswitch upande wa kushoto, jicho la kimaajabu kabisa, amedesha kwanza.
Waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Alichokifanya pale Ajibu ni ubunifu. Baada ya kustudy ule mpira unavyokwenda, ambao ni moja ya vigezo kwenye modern football, mchezaji lazima awe na uwezo wa kusoma mchezo, game understanding, auelewe. Kwa hiyo baada ya kuna ile cross imepigwa na Gadiel Michael, of course alishachelewa kuiconvert yeye kukutana nayo akaconnect kambani, lakini mabeki wakafanya makosa, wakaokoa ule mpira ikawa kama rebound, na ule ukaja mpira tunaita semi volley, yani sio kima cha chini, ile ni low volley, wala sio cha juu sana high volley, ilikuwa ni semi volley. Ni usawa wa binadamu, anaweza akanyosha mikono akaushika. Alichokifanya baada ya kutokuwepo beki wa jirani, naye akageuka, alifanya maamuzi ya haraka sana, quick reaction. Kitaalamu tunasema mental calculation versus muscle reaction. Yani unafikiri na misuli inaitika, ina respond, unafanya kitu. Basi akainuka. Wengi wamezoea kuita tic tac, ni kweli, na hiyo ni lugha ya muda mrefu, lakini ukienda deep sana kwenye mambo ya soka, ile inaitwa airborne back pedal ama airborne bicycle kick, kwa maana kwamba unakwenda juu unakutana na ule mpira alafu unaugeuza ule mpira unaupiga back pedal, kwa maana unaendesha baiskeli lakini kwa kurudi nyuma. Kama mtu ambaye anaendesha baiskeli akiwa kwenye mteremko lazima ataipunguza spidi kwa kurudisha nyuma. Kwa hiyo akaenda one airborne, akakutana na ule mpira bicycle pedal, akapiga ule mpira ukenda kambani. Kwa hiyo ni mambo ambayo sio mageni, ni mambo ambayo yapo na ni mambo ambayo yanatoka kama ulivyosema mara moja moja. Gareth Bale kwenye Champions League mwaka jana alifunga goli kama lile, lakini sasa tofauti ya goli lile haikuwa rebound, ule mpira ulitoka pembeni, aliunga moja kwa moja, lakini nayo ilikuwa ni semi volley, mpira ambao ulikuwa unarudi chini kutaka kugusa ardhi, akauwahi baada ya kusoma umbali aliko.